Mambo vipi? Bwana, nipo na lao ni mitiansi kidogo, najua tena siku moja moja. Najua watu wengi wanatamani wajue niko wapi huku mlima Kilimanjaro, si Kilimanjaro, no. Nipo maeneo haya na lao kidogo, nipo maeneo ya Coco Beach, Coco Beach. Naona mwenyewe mazingira kitu hicho, au sio? Hiyo Coco Beach baba. Vipi umeamini? Nipo naona Coco Beach na kula maisha tu kwanza, mtoto wa watu. Wewe unasubiri eti hadi sikukuu. Wewe kuja Coco Beach. Unajua sisi binadamu tuna zile local belief. Eti mtu kuja mfano hadi aumwe, akiumwa ndo namwambia aende Coco Beach akatoe nuksi. Nuksi, nuksi wewe zipo nuksi ndugu yangu. Mtu anakupiga nuksi hiyo. Wanakuambia kwamba wewe ulilogwa na babu yako hizi na hizi. Wewe utakuja Coco Beach utaoga maji we, lakini bado itakuwa tabu. Sasa wewe kufanya wewe tu kama kawaida kwamba anyway kila siku fulani naenda Coco Beach kidogo. Coco Beach. Najua watu mnaopenda sana ile mteremko. Sasa tunaona kama hii ukija Coco Beach we au inakuwa gharama. Gharama gani? Watu wengi wanapenda ile wani wanachota maji kwenye beseni. Siku moja moja nakuja kuzamia huku najua. Coco Beach bwana, hadi la.
Yeah, hi gentlemen. Yeah, for a long time my dreams is to reach somewhere called Indian Ocean. So now I think it'll be better when I visiting somewhere called Coco Beach. You know Coco Beach?
Yeah, you know Coco Beach is a good area. So
Today is the best day of my life, and I see very good and good and good when I go direct up to Coco Beach. So now I'm this area, Coco Beach, you know, I'm visiting somewhere, you know, the way you see this area like this when you see. Yeah, I'm round here, Coco Beach.
Coco Beach is a good area and good place because we have
There is things which are attractive. So my advice, make sure that life is not rehearsal. So when you are free any day, try to visit, yeah? But you can hear, you see on how Coco Beach is here. Yeah.
Unajua mimi bwege kizungu kipo. Ha, hii jamani, Coco Beach. Mimi nilikuwa nashangaa eti nilikuwa nasema siwezi kuja Coco Beach kuoga ni kupoteza muda, kumbe sikujua. Hebu sikilizia upepo huo. Yani unajua watu tuliokulia vijijini tunaangaliaga ule upepo hadi ufuate kwenye mti mkokoa au mti wowote ule. Sasa huku nilikuwa najiuliza, wanasema Coco Beach kuna upepo mnono, lakini najiuliza mbona miti hamna? Sasa leo nimeona nije maeneo haya ya Coco Beach. Bwana we, upepo huo, kitu hicho. Si nitarudi kweli leo nyumbani mapema. Leo wallahi ningekuwa mwanamke mimi wewe nahisi wewe ningeenda hata kupigwa na mume wangu. Maana kile nikitaka kutoka tu naona upepo huo. Upepo mwanana, upepo nyororo. Coco Beach jamani, unajua angalia mwenyewe. Unaona hiyo kitu? Sometimes unakuja kidogo unateli unasafisha nyota zako. Unajua wengine mna nyota za kunguni, mwingine na nyota za pundamilia, mwingine ana nyota zile za wale nani wale chura. Sasa rafiki yangu, unakuja siku moja moja unatia mikono kwenye maji ya baraka. Hebu jiulize, kwa maji ni mambo ya ajabu ya Mungu. Kwa sababu Ukija muda fulani unakuta bahari limejaa moto humu nilipokaa hapa, hapa nilipokaa hapa. Kuwa yamejaa. Hii, lakini unashangaa muda kama huu sinaona pakavu. Pakavu kabisa, pakavu. Ndio unagundua kabisa maji sasa yanapotoka yanaenda wapi? Na yanaporudi yanatokea wapi huko? Ndio unagundua kwamba Mungu fundi. Ungekuwa msela ungesema Mungu nyako, utakuwa umemkosea. Mungu sio nyoko bwana, maneno ya kitantu yaje.